Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa Shaaban mwaka 1442, katika darsa ya risala Adabu Hudhur al-Masajid للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tuendelea na kutaja adabu za Muislamu anapohudhuria msikitini. Qala hafidhahu Allah, wa min al-adabi as-salatu ila sutratin. Katika adabu anapofika mtu msikitini ni kusali akiwa ameweka mbele yake sutra, na hii akiwa yusali munfaridan au akiwa imamu aswalisha jamaa. Ama maamuma sutra yao ni sutra ya imamu. Kwa mtu akiswali msikitini, kwa mfano swala ya sunna, basi ahakikishe mbele yake kuna sutra, na sutra wawezekana kutumia nguzo ya msikiti ikawa ndio iko mbele yako kama sutra. Kadhalika uswali karibu na ukuta, kadhalika mtu kuwa mbele yako amekaa pia aweza kuwa sutra, au chupa ya maji kiasi hiki, ni nusu lita hii, kuanzia hapa ambayo ni shibri moja kuendelea, waweza kuiweka mbele yako ikawa ni sutra kutosheleza. La muhimu zaidi ni kufahamu kuwa yatakikana uwe karibu na sutra. Kuna baadhi ya watu hawaelewi, aweza kuswali nyuma, ukimwambia sutra iko wapi, akuonyesha ule ukuta kule mbele, sema ule mbele ukuta sutra. Ni kuwa baina yako na sutra kuna nini? Shibri moja. Baina yako na pale unaposujudu na sutra kuna shibri moja, kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika adabu ambazo wengi katika watu adabu kama hii wameiacha ni adabu ya kuweka sutra mtu anaposwali, na hii ni adabu ya wajib, ni adabu ya wajib, ni wajib kuweka mbele yako sutra unaposwali. Kwa usiingie msikitini ukatafuta sehemu ukaswali mbele yako hakuna nini sutra, weka mbele yako sutra kabla utakuswali. Qala waqad dallat as-sunnatu al-qawliyya wal-fi'liyya ala wujubi ittikhadhi as-sutra, na kuna dalili za sunna ya matamshi, bimaana Mtume sallam kuamrisha na kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dalili katika sunna za uwajibu wa kuweka sutra mbele ya yule anayeswali. Waqad wadhaba alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yatrukha hadaran wala safaran. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuiacha sutra, awe katika hali yake ya kawaida si msafiri au awe ni msafiri pia, alikuwa akiweka mbele yake sutra. وقد قال بوجوبها أحمد بن حنبل وابن خزيمة والشوكاني وغيرهم، ومن المعاصرين الشيخ الألباني رحمه الله تعالى كما في كتابه صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Wengi katika wanavyuoni wamekwenda kuwa ni wajibu kuweka sutra mtu anaposwali, na hii ni sunna ambayo mtapata baadhi ya watu ni wenye kuiacha. Nikisema sunna namaanisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni wajibu mtu kutekeleza. فعن أبي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposali mmoja wenu basi na asali akiwa aelekea sutra, Na ajikaribishe na ile sutra, maana karibu na ile sutra. Walidhalika yaqulu Anas radhiyallahu anhu ra'aytu kibara ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam yabtadiruna as-sawari. As-sawari maana yake ni hizi nguzo za msikiti. Sema nimewaona wakubwa katika masahaba wa Mtume sallam wakikimbilia nguzo za msikiti inda al-maghribi, wakati wa magharibi, hatta yakhruja an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yani bimaana swala rakaa mbili kabla ya maghrib mpaka atakapotoka Mtume sallam. Walikuwa wakipigania kuwa zile nguzo za msikiti ziwe nini? Ni sutra. Qala was-sutratu wajibatun hatta fi al-masjid al-haram li'umum al-ahadith, na sutra ni wajiba hata katika msikiti wa Makka, sababu hadithi zimekuja kwa kuenea. Qala al-Bukhari babu sutrati bimakkah wa ghayriha. Imam al-Bukhari akaweka mlango katika sahihi yake babu sutrati bimakkah wa ghayriha, yani ndani ya Makka na nje ya Makka sutra ni wajibu. Qala wa an Salih ibn Kaysan qala ra'aytu ibn Umar yusalli fi al-Ka'bati wa la yad'u ahadan yamurru bayna yadayhi. Nilimuona Ibn Umar aswali akiwa aelekea al-Kaaba, bimaana yuko katika msikiti wa Makka na ameweka sutra mbele yake, hakubali mtu apite mbele yake, amzuia mtu akipita amzuia. وعن يحيى بن أبي كثير قال رأيت أنس بن مالك في المسجد الحرام قد نصب عصا يصلي إليها. Yahya ibn Abi Kathir asema nimemwona sahaba Anas ibn Malik katika al-Masjid al-Haram Makka, ameweka bakora mbele yake, bimaana amesimamisha fimbo mbele yake huku yuwasali nyuma yake, bimaana ameweka sutra. Kwa hili ni jambo ambalo yampasa Muislamu anapoingia msikitini akiswali awe atahakikisha amejipamba nalo, kuweka sutra mbele yako. Usiswali tu hivi hivi kukawa kuko wazi, mtu akipita yuwapita tu mbele yako, hakuna kizuizi. Na kuna wengine huja akiswali akaanza pale mlangoni kuswali rakaa mbili, aje mlangoni kisha haweki sutra, watu wapite nao sasa. Sasa kama huyu yeye ndio apata dhambi kwa kuwa amekwenda mahali kulazimisha watu lazima wapite mbele yake katika hiyo swali, wala hana huruma mtu kama huyo. Watu watapita mbele yake kwa sababu angeti mlangoni. Wako watu hufanya namna hiyo, na hii ni makosa. Haitakikani Muislamu awaudhi ndugu zake Waislamu kwa vitendo kama hivi. Qala wa min adabi hudhuri almasajidi alla yakhruja min almasjidi ba'da aladhan illa li'udhrin, wa hadha wajibun. Katika adabu za kuhudhuria msikitini, mtu asitoke msikitini baada ya adhana. Kishaadhiniwa hakuna ruhusa tena ya kutoka, wabakia pale msikitini mpaka uswali, isipokuwa ukiwa na nini, na udhuru, umetangukwa na udhu ukatoka kwenda kutawadha, au kumetoka udhuru ambao hauwezi kuepukika, pengine ikabidi utoke, masala kama hayo, udhuru wa kisheria. Lakini hivi hivi uruhusiwi kutoka baada ya adhana. Akatoa hadithi raa Abu Hurairata radhiyallahu anhu rajulan yajtazu almasjida kharijan ba'da aladhan. Abu Huraira alimwona bwana mmoja atoka nje ya msikiti baada ya kuwa kushaadhiniwa, yeye atoka. Faqala, akasema amma hadha, ama huyu bwana anayetoka, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. وفي الحديث لا يسمع النداء في مسجدي هذا ثم يخرج منه إلا لحاجة. Mtume sana anasema hata sikia adhana katika msikiti wangu huu kisha mtu akatoka isipokuwa akiwa na nini, na dharura na haja. Thumma la yarji'u ilayhi, atoke kisha asirudi bila ya haja yoyote. Illa munafiqun, isipokuwa munafiq ndio anayefanya hivyo. Kwa ni hatari, adhana ikishaadhiniwa hasa hakuna tena kutoka, wabakia msikitini mpaka uswali na jamaa ndio uende, lakini sio adhana ishaadhiniwa na wewe fanya nini, watoka wenda zako. Hii ni makosa. Qala at-Tirmidhi wa ala hadha al-amalu 'inda ahli al-ilm min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa man ba'dahum alla yakhruja ahadun min al-masjid ba'da al-adhan illa min 'udhrin. Bimaana Kwa hizi hadithi ndio walivyokuwa wakizitendea kazi wana wa vyuoni katika masahaba Mtume sallam na waliokuja baada yao, kuwa mtu asitoke msikitini baada ya adhana isipokuwa kukiwa kuna nini, kuna udhuru. Isipokuwa kukiwa na udhuru, masala mengine. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أذن المؤذن فلا يخرج أحد حتى يصلي. Mtume sallam asema anapoadhini muadhin akishaadhini basi asitoke mtu yoyote mpaka aswali, akishaswali ndio atoke. Bimaana asubiri ile swala ambayo imeadhiniwa ile adhana, akishaswali ndio atoke. Qala wa min adabi huduri almasajidi. Allah akituwezesha leo tumalize risala mpaka mwisho insha Allah taala. Wa min adabi huduri almasajidi alishtighalu bilibadati fiha wa hadha mustahabun. Katika adabu za kuhudhuria misikitini ni mtu kujishughulisha na ibada ndani ya msikiti. Ukiingia msikitini kujishughulisha na ibada, ka qiraati alquran, kama kuisoma Qur'ani msikitini. Wa hiya afdalu min adh-dhikri almutlaq, na hii ni bora zaidi kuliko dhikri ya aina yote, kama kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Kusoma Qur'ani ni bora zaidi kuliko dhikri yote nyingine, sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maneno ya kama ni Abu Darda ama Abu Dharr, taqarrab ila Allah bima shi'ta falan tataqarrab ila Allah bihabbi min kalam bihabbi ilayhi min kalamihi, jikaribishe na Allah kwa kadri ya vile utakavyoweza na adhkar, lakini hautajikaribisha na Allah kwa jambo linalopendeza zaidi kwake katika adhkar kama kuisoma Qur'an. Kwa hivyo watu waisome Qur'an, watu waisome Qur'an katika msikiti, takana isome Qur'an katika msikiti. Wakahudhuri durusi alilmi fiha, kadhalika kuhudhuria darasa za kielimu ndani ya misikiti. Pia hii ni katika ibada, miongoni mwa ibada tukufu ambazo atakikana Muislamu awe azifanya ndani ya msikiti, kuhudhuria katika darasa za kielimu. Na hii yatuonyesha kuwa wanavyuoni wetu wa sunna na mashaikh wa sunna wahimiza sana suala la watu kusomeshana ndani ya misikiti, na hili jambo twalipigania mara nyingi sana, suala la misikiti kutumika kwa ajili ya kuwafundisha watu dini. Pamoja na kuwa wengi katika Waislamu kama wamelipa mgongo hili jambo, bimaana darasa yaweza kuwepo ndani ya misikiti, lakini ukapata wale wanaoswali pale hawana haja na ile ilmu inayoenezwa pale. Na hili jambo la kusikitisha kwa kweli. Huwezi kumlazimisha mtu kukaa, ni jambo ambalo mtu ana khiari, lakini Muislamu atakana ajiwekee wakati wa kutafuta ilmu, ni muhimu sana. Kwa kuna wengi katika watu, kama kwa mfano mimi naona hapa sasa hivi nimeswali maghrib, wale watu wawili wameswali mmoja upande mmoja, wote hawajui kuswali kabisa. Mtu hajui kusamia Allah liman hamida, afanya kama omba dua hivi. Yani waona wazi wakosea mwanzo. Sasa wataka kumwambia si ubakie usome babangu, baki msikitini soma ili upate kutengeneza ibada zako. Sasa kuna watu subhanallah, yani hujui uwasaidie vipi. Ikiwa ni darasa za kielimu ndani ya misikiti zimewekwa, huna udhuru wewe mbele ya Allah kusema mimi nilikuwa sijui, wakati watu walipokuwa wakielimishwa walikuwa wapi? Kwa watakana watu wahimizane sana. Una jirani yako yuwaswali msikitini, hakae kwenye darasa, ila mtu ana udhuru. Lakini mimi ushindwa huwa baada al-maghrib, mara nyingi udhuru wa mtu nini? Na kila siku ana udhuru baina al-maghrib wal-isha, na salatu al-isha atakuja. Na wengine huenda kaketa kapiga gumzo tu, akazungumza yeye, akapiga kelele nje, ikiisha salatu al-isha ikiadhiniwa, pole pole yuaja aingia msikitini. Amekosa ile nafasi ya kujifunza ilmu muda mrefu ule. Lau kama angeketi mtu, wallahi, mtu akajisubirisha nafsi yake, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, wiki moja tu ahudhuria darsa za kielimu, hawezi kukaa bila kuhudhuria darsa ya ilmu. Atasikia dhiki katika nafsi yake ikiwa hasomi. Lakini hili jambo nataka nafsi uizoeshe. Mwanzo nafsi ni nzito, yakataa, Yataka ukakamae na wewe pia uisukume, uilazimishe ile nafsi ikae itafute ilmu, sababu hii ndio ina manufaa na wewe fi dunya wal akhirah. Lakini kama nilivyotaja, wengi katika watu ili jambo wamekuwa waliona tu jambo la kawaida tu, mpaka leo imefikia wakati, subhanallah, kuna misikiti yabidi wale maimamu wataka kufikisha kheri kwa watu, lakini hawaikubali. Atoa salamu, mimi naswali msikiti mmoja, imamu atoa salamu, kisha pale pale baada ya salamu alaykum salamu allahumma anta salam, akigeuka tu aanza kutoa kalima. Kwa nini jamaa watakimbia? Angalau apate mtu ya dakika 5, atoe hadithi moja ile dakika 5, angalau basi imfika. Na kuna wengine pia hivyo hivyo, asimama yokimbia. Fa subhanallah, ana hii ni hatari, hatari sana. Muislamu atakana aisome dini yake. Dini yako isiwe ni kitu ambacho wewe umeona watu wafuata tu, la, soma. Utaona maimamu wafanya bidii, wengine jazakumullahu khairan, wafanya bidii katika kutaka kufikisha, mpaka imefikia kama mfano wa kanuni baadhi ya misikiti imeweka, basi imamu baada ya swala dakika 5 tuzungumza, angalau wale watu wapate faida. Maanake watu waone yale matatizo yaliyoko msikitini. Ukitaka kumjua mtu hana time ya kuhudhuria darasa, wewe angalia afanya ibada, ibada zake utazikuta ni ovyo ovyo. Sasa hivi kuna ibada ya somo imetuelekea baada ya wiki 2 hivi, na takriban wiki 2, na ni wangapi ambao wamekaa chini wakaisoma ibada ya somo, wakaijua hii ibada? Pengine afanya mambo ya haribu somo yake, hajui mtu, na wala hana muda wa kukaa chini kusoma. Sio fikiria ibada zafanywa tu hivi hivi, la, lazima utafute ilmu, lazima utafute ilmu. Kwa hivyo kuhudhuria darasa za kielimu misikitini ni katika miongoni mwa ibada tukufu sana, ibada tukufu sana. Lau kama watu wangelikuwa wafahamu, yatosheleza zile fadhila kubwa alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhudhuria vikao vya ilmu ndani ya msikiti. Qala wal hadhari min al-kalam al-batil, kadhalika akiwa ndani ya msikiti Muislamu atahadhari na maneno ya batil, asizungumze maneno ya kipuzi na ya batil. Wa raf'u sauti, na kunyanyua sauti yake bila dharura yoyote, akawa sauti yake iko juu, azungumza na wenzake pale, sauti iko juu mpaka wale wanaosali wawaudhi, wanaosoma Qur'ani waudhi. Hata akiwa sauti yake imenyanyua kwa Qur'ani pia haifai. Mtume sallallahu amekataza hivi kama tutakavyoona hapo mbele. Kwa hivyo hata ikiwa ni kwa kusoma Qur'an, asinyanyue sauti yake akawaudhi ndugu zake ambao wasoma Qur'an karibu na yeye, ama wengine wasali, ama wengine wafanya adhkar zao. Usiwaudhi watu hata kwa kusoma Qur'an, sembuse kuja kuzungumza tu hivi hivi maneno ambayo hayana maana. Na Umar Khattab radhiallahu anhu wa ardhah aliwakuta vijana wawili wakinyanyua sauti katika msikiti, akawapiga kwa vijiwe hivi. Wale vijana walivyoangalia akawaambia, njooni. Wakati yeye ndio khalifa, njooni, nyinyi mtokea wapi? Sema nahnu min at-Taif, sisi tutokea Taif, tumekuja ziara na Masjid an-Nabawi. Akawaambia, law kuntum min ahli albalad, ingelikuwa nyinyi watu wa hapa Madina, au min ahli almadina, la aujatukuma darban, ningeliwatandika nyinyi mpaka mkajua tarfaani aswatakuma fi masjid Rasulillah, mwenyanyua sauti zenu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama mngelikuwa si watu wa, ni watu wa hapa Madina, basi ningeliwatandika, kwa sababu mwajua adabu za hapa. Ningelikuwa ni watu wa Madina, mwajua adabu za hapa, ningeliwatandika nyinyi nikawaumiza nyinyi. Lakini bahati yenu msijaribu kurudia tena hili. Wanasalafu walikuwa wakali kwa wale wanaonyanyua sauti zao ndani ya misikiti, lakini leo jambo la kawaida tukielele kweli kweli msikitini, wala watu hawajali. Swali kwa hapa watu wapiga story hapa fujo, makosa. Sababu hizi ni nyumba zina heshima kubwa sana, zina heshima kubwa sana nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbai'u washira, tukafanya biashara pale, kununua na kuuza, jamaa wafanya ndani ya misikiti, pia ni makosa. Usifanye biashara ndani ya misikiti. Mtume sallam ametukataza mpaka akatuambia tumwapize anayefanya biashara, la arbaha Allahu Tijaratak, Allah asijalie yenye faida biashara yako unayofanya ndani ya misikiti. Wanashdu dhalla, na kutangaza kilichopotea. Na hili sana yatokea sehemu ya kutawadha, mtu amesahau saa, yaletwa pale mbele, kisha imamu asema kuna saa imeokotwa hapa kama wewe yako, kwa hivyo utakuja hapa kisha ueleze saa yako iko vipi, kisha afichwa ile saa. Asema ikoje? Saa yangu iko hivi, pana kidogo, ndani iko nyeusi, alafu juu iko rangi ya silver. Oh, hii yako hii. Sasa upuzi huo nini? Kutangaza kilichopotea ndani ya misikiti ni haramu, haijuzu. Amekataza Mtume sallam, misikiti haikujengewa hilo. Tayeb, tufanye nini? Sisi tuko msikitini pale miaka, hata siku moja hakujatangaza kilichopotea, na kila siku mtu akipata kile kilichopotea kichukuliwe kiwekwe kwenye mimbari hivi. Kwa mfano, mtu akiona atajua kitu changu kichukua enda nacho mbele za watu hivi, atokee mwizi akaichukua, jua zima mara mwenyewe nione pale, hawezi kufanya hivyo. Weka tu hapa mfano, hakuna mwizi atasimama sema ile yangu, ajua hapa yuko mwenyewe, nikinyosha mkono tukijifanya yangu ile nitaonekana nitaibika. Basi waje mtu achukue kitu chake enda zake, ama yuko kwenye meza ya darasa iko hapa, mwenyewe ankuja hivyo chukua enda zake bila kutangaza leo fanya. Hata siku moja sijaona mtu ampata tabu, hata siku moja bila ya wallahi alazim, bila ya kutangaza sijaona siku moja mtu ampata tabu kupata kitu chake kilichopotea, na hatujatangaza hata siku moja kilichopotea. Weka tu hivi, halafu uache pale kwenye meza. Mara ngapi simuona yuaje yule mtu mpaka pale mbele yachukua kitu chake yenda zake, basi kwisha. Hakuna dharura ya kutangaza kilichopotea. Sasa kuna wengine hufanya nini? Hufanya hila, wasema sisi hatutangazi kilichopotea, tutangaza kilichopatikana. Sio fahamu. Msikiti mmoja mahizbi, naambia bwana mmoja uwekwa yeye kazi yake katika wizara ya kutangaza vilivyopotea. Nikamfuata nikamwambia, bwana hujui haifai. Ah, haifai. Kaambia haifai, si sawa. Sasa basi kwanza leo msifanye tena, mimi ndo napo kazi bwana hapa msikitini. Kazi yake yeye amewekwa, ikipotea kitu apewa yeye, yuwasimama yuwatangaza. Basi akamfuata shekhe wake yule msikitini pale, akamwambia bwana, mimi nimeambiwa kumbe Mtume sana ankataze. Akamwambia yeye ankataze kile kilichopotea, kilichopatikana. Wana hila hii. Tayib, wewe umekipata, lakini kwa yule ambaye hajaki, yule mwenyewe kwake nini? Sikimpotea. Basi kiko vile vile kimpotea. Kwa usitumie ujanja ujanja katika dini ya Allah. Usitumie ujanja ujanja. Na mtu akitangaza kitu changu kimepotea msikitini, Mtume sallam ametuamrisha tufanye nini? Tumwapize, tumwambie la radda Allahu dhalatak, Allah asikuregeshee kile ulichokipoteza. Hii ni amri ya Mtume sallam, atuamrisha sisi tumwapize anayetangaza kilichopotea kwa kitu changu kama mkiona jamani. Mtume sallam asema tumwapize mtu huyo asikipate kile kitu chake. Kuonyesha hili si jambo la mchezo. Watu wakaanza kufanya hila ndani ya misikiti. Wa min adabi hudhuri almasajid taswiyatu sufufi wa itmamuha, katika adabu za kuhudhuria misikitini kupanga vizuri safu, safu itimie kisha inayofuata ndio ianze kutengenezwa. An Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala sawu sufufakum fa inna taswiyata as-safi min tamam as-salah. Hizi alfadh za kuamrisha maamuma kuweka safu zimethubutu nyingi kwa Mtume wa sallam. Haifai mtu kutunga nyingine ambazo sizo zile Mtume sallam alizofundisha. Kwa hiyo Mtume sallam asema sawu sufufakum, katika ile tarasu, suddul khalal, stawu, hizo zote zimethubutu kwa Mtume sallam. Kwa hakuna haja sawu sufufakum yarhamni wa yarhamukumullah wa hizo zote Mtume sallam ingelikuwa kuna khairi angetufundisha. Ingelikuwa kuna khairi angetufundisha. Wewe bakia pale pale Mtume sallam alivyokuwa akitamka, wewe vile vile tutamka kama vile mfundisha Mtume sallam. Najua kuna watu wanasema sasa wajamaa wanzidi. Wewe wataka zaidi ya Mtume sallam? Yaani hivi kuna amri wewe za kuja nayo kwa zaidi ya Mtume Muhammad sallam? Mtume sallam hawatakii rahma masahaba wake, akamwambia rahamni yarhamkumullah. Hawatakia.
Lakini akasimamia hapo hapo, sawu sufufakum fa inna taswiyata as-safi min tamami as-salah. Kwani hakika katika kuweka safu sawa ni katika kukamilisha au kutimia sala. Wa fi riwayatin min iqamati as-salah, ni katika kuisimamisha sala. Wa inda Muslim istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Hii pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema istawu wala takhtalifu, wekeni safu zenu sawa, msikhtalifiane. Fatakhtalifa qulubukum, nyoyo zenu zitakhtalifiana. Na wewe chunguza, ukiswali na mtu ambaye haweki safu sawa sawa, wallahi uswali na raha, ndani ya moyo wako utasikia dhiki. Maneno ya Mtume sallama kweli kabisa. Swali wewe, yule ubavuni mwako akatae kuweka safu sawa sawa, utaona moja kwa moja shetani aingia pale katikati, atia dhiki katika moyo wako kwa sababu ya mtu kukataa kuweka safu sawa sawa. Fataswiyatu sufufi min alwajibat, kuweka safu sawa ni katika mambo ya wajib. Qala al-Bukhari, babu ithmi man la yutim as-sufuf, akataja dhambi ya yule ambaye hatimizi ile safu ikatimia. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala aqimu as-sufuf. Hii pia lafdhi imekuja aqimu as-sufuf, yani mzitengeneze, mzinyoshe zile safu. Wahadhu baina almanakibi wasuddu alkhalal, musawazishe baina ya mabega yenu, yani bega kwa bega, na mufunike zile nafasi, msiwache nafasi. Walinu biaidi ikhwanikum, na kuweni laini na mikono ya ndugu zenu. Si unakamua hivi, unakamua kweli kweli mpaka mwenzako baba ye, mbona ni bana bana hivi? Taratibu bwana, kuwa mlaini, yani bega lako liwe laini, si wakamua hivi kama sio utaka kuminyana na nani. Kuwa mlaini unapoweka safu na ndugu yako. Ruhamau bainahum, yaonyesha ile huruma ulioko baina ya Muislamu na ndugu yako. Hivyo usijikamue. Mtume sallam akueleza hivi. Qala alayhi salam, wala tadharu furujatin lishaitan, wala msiwache nafasi ya shaitan. Ukiwacha nafasi shaitani atapita pale katikati. Sasa wengine wafanye istihza na hadithi hii ya Mtume sallam. Wallahi kama umeleleka bila kuadhimisha sunna utakuwa hivyo. Kuna watu waambia shikanisha shetani atapita, akwambia basi atapita na katikati, kama yuwataka si atapita na katikati. Mtu afanye istihza, haya maneno ya Mtume sallam, si maneno yangu mimi na wewe. Usifanye istihza na sunna ya Mtume sallam. Hasa ndio pale waweza kumwona mtu mzima tena anyoshewa vidole, yule msomi bwana. Kuna mmoja amwambia mwenzake, kijana aweka mguu karibu na yeye, amwambia haram haram, ifanye anasoma sana, haram kushikanisha miguu, haram, maudhi watu bwana. Akamwambia haramu ni sauti yako unayonyanyua sasa hapa msikitini, hiyo sauti yako kuudhi watu sasa unanyanyua juu, hiyo ndio haramu, si kushikanisha safu. Mzee akasirika kweli bwana, kasirika, akasongea mbele kusudi, yani ili asiwe katika safu kusudi, alafu akaswali peke yake. Sasa hii balaa yote nini kwa ajili ya sunna Mtume? Ngoja usikie Anas asema nini kuhusu watu hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman wasala saffan wasalahu Allah, mwenye kuunganisha safu na Allah atamuunganishia mambo yake na atamuunganisha mtu kama huyo. Waman qata'a saffan qata'ahu Allah, na mwenye kuikata safu na Allah atamkata mtu kama huyo. Wa an Aisha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sadda furjatan fi saffin. Sikiza maneno haya na daraja tukufu hii anayoipata mwenye kufunika nafasi katika safu. Huko nyuma ukiangalia pale mbele jamaa wamewacha kitotoro, hasa misikiti ya mingi ya mitaani mitaani huku utakuta watu waswali kama ambaye yani yeye hataki huyo amguse huyo amguse. Ukiangalia ukimsongeza mmoja mbili, wewe wapata nafasi pale katikati, mtu mzima yuingia pale, lakini jamaa hataki kumshikanisha mwenzake, huyu afunga miguu, afunga miguu, huyu afunga miguu. Wengine uswali akafunga miguu kisha kazuia na kitambi hivi kama ambaye azuia ataka kutoa upepo, ajizuia hivi, yani ili mradi mwenzake asimguse.
Basi kama hivi ukiona ukamwambia ukamsukuma mmoja akae polepole tu na huyu ukaingia pale katikati, ina ajiri kubwa sana. Ukiziba ile nafasi ina ajiri kubwa. Ajiri yake nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, rafa'ahu Allahu biha daraja wa bana lahu baytan fil janna. Subhanallah, Allah atamnyanyua daraja ya peponi na tena atamjengea nyumba peponi kwa kuunganisha safu. Na hii ni ajiri kubwa sana aitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Uislamu atakana. Sasa kitu kimoja tunataka nikieleze hapa, ikiwa mtu hataki kuunganisha safu, yani mguu wake hataki umguse, usimlazimishe, usilete rabsha katika msikiti. Haendi ni haja. Mwisho ukije kushtukia umepanua mguu huko mpaka kwa, haina haja. Ikiwa hataki achana naye, dhambi ni yake. Wewe umemwekea mguu akakataa, sio? Achana naye. Wewe jishughulishe na yule ambaye anataka kuunganisha mguu wake, ataunganisha mguu wake. Lakini kama mtu hataki, achana naye. Usimlazimishe katika swala ikawa kama mwacheza kwenye ile swala, wamfuata kule wamfuata kule. Simfuate, achana naye. Maadamu yeye hataki, basi wacha, usimuudhi. Ataudhika katika ile swala na nini, na wewe pia utaudhika, mtatoka kwenye swala pale dhiki ya nini. Hataki kushikanisha mguu, achana naye. Wewe endelea na shughuli zako, endelea na swala yako. قال قال أنس رضي الله عنه لقد رأيت أحدنا يلصق منكبه بمنكب صاحبه وقدمه بقدمه. Asema tulikuwa tukiona wakati wa masahaba mmoja wetu akiunganisha bega lake na bega la ndugu yake la mwenzake, na mguu wake kwa mguu wa ndugu yake aunganisha. Kisha akasema walau dhahabta taf'alu dhalika alyawm, azungumzia wakati yuko hai Anas, wakati ule, yani wakati wa tabi'in, lau kama utafanya hivyo kwa mmoja wao leo, latara ahadahum kaannahu baghlun shamus, utamwona mmoja wao kama pundamilia. Unajua pundamilia hataki kuguswa, wewe ukija karibu pundamilia atakimbia. Anas akawafananisha wale wenye kukimbia miguu ya wenzao kama nani? Kama jipunda. Kwa hivyo usije ukawa pundamilia wewe. Tena si punda tu, pundamilia. Unajua ile punda kidogo mdogo hivi, pundamilia ni kubwa hivi, limejaa jaa hivi eh? Sasa wewe utakuwa kama pundamilia bwana. Usikubali kuwa pundamilia. Ukiguswa wewe waruka tu. Taratibu. Shikanisha mguu na ndugu yako Muislamu. Weka vizuri sana.
Alafu si vidole jamani, watu waangalia vidole, kidole kidogo na kidole kidogo. Hiyo si safu hiyo. Hiyo vidole vidole hiyo. Ni al-ka'ba bil-ka'bi, jicho la mguu kwa jicho la mguu. Ndio ukiunganisha jicho la mguu kwa jicho la mguu ndio bega litaunganika na bega. Lakini vidole kwa vidole, kuna wengine miguu yao mirefu, wengine mifupi. Umeelewa? Kwa hivyo vidole vaweza kupishana huku mbele, lakini huku nyuma majicho ya mguu kwa majicho ya mguu yashikane. Tumeelewana hapo? Na muhimu sana ieleweke. Sababu hapa wako pia baina ya tulabi ilmu wale wageni wageni huona wao vidole vidole tu. Shikanisha mguu sawa sawa hivi kabisa. Ansimama nani ustadh? Simama muonyeshe. Mshikanisheni. Muona hapo? Huu ni mfano mzuri. Muona Zaid vidole vyake virefu kuliko Majid, sio? Lakini wakishikanisha jicho kwa la mguu na jicho la mguu, muona mabega yao vinashikana. Alafu panua mguu, panua mguu, panua. Panua kabisa. Muona ukipanua mguu kule ufanya nini? Waachana na mwenzako. Kwa hivyo miguu waweka kiasi cha nini? Cha mabega yako. Rudi hivyo. Kiasi cha mabega na ule mabega ndio mwarudi sawa sawa. Shoulder level. Umeelewa nikizungumza lugha hii? Shoulder level miguu yako. Si wapanua huu, ukipanua mguu automatically mabega yenu yatafanya nini? Yatasongea mbali. Kwa hivyo wasimama, jazakumullahu khairan. Kwa hiyo wasimama jicho la mguu kwa jicho la mguu, alafu usipanue mguu. Ndio maana nasema mtu ambaye hataki kushikanisha naye usimfuate. Ukimfuata waharibu kwingine. Wewe shikana na yule ambaye atakushikana naye. Tumeelewana? Barakallahu fikum. Tayib. وقال النعمان بن بشير رضي الله عنه فرأيت الرجل يلصق منكبه بمنكب صاحبه وركبته بركبة صاحبه وكعبه بكعبه. Namna hiyo. Ona bega kwa bega, goti kwa goti, chini jicho la mguu kwa jicho la mguu, shikana kabisa.
Hivi ndio walivyokuwa masahaba wakifanya. Alhamdulillah. Kwa tuhuishe hii sunna ambao watu wengi leo wameigura na kuisahau. ومن آداب حضور المساجد أنه لا صلاة لمنفرد خلف الصف إلا مع العجز. Hakuna sala kwa mtu kuswali peke yake nyuma ya safu isipokuwa ikiwa kuna nini? Ajz, hawezi. Imma safu imejaa mpaka mwisho, yabidi yeye aanzishe safu nyuma akaswali peke yake, au kwa sababu yoyote ambayo inaweza kutokea, kama sababu ya maradhi ya corona sasa hivi. Sasa hivi nafikiri jana serikali kuja kusema kuwa watu waketi 1 meter, tuseme watu wakaswali mita 1 kwa mfano, ile sasa nini? Ni ajz, ni udhuru, yani imebidi kwa sababu ya janga kama hilo. Qala fa idha kana fi as-saff makanun la tasihhu as-salatu limunfaridin khalfa as-saff, ikiwa katika ile safu ya mbele kuna nafasi, haisihi mtu kuswali nyuma akawacha ile nafasi, lazima ujaze ile nafasi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala liman salla khalfa as-saff wa qad amarahu bil-i'ada, Mtume sallam alimwambia yule aliyeswali nyuma ya safu baada ya kumwamrisha aregelee swala, la salata li fardin khalfa as-saffi, hana swala mtu anayeswali peke yake nyuma ya safu. Amma idha lam yujad makanun fi as-saffi farrajihu huwa aljawazu lima yali, ama ikiwa hakuna sehemu katika safu ile ambayo iko pale, ishajaa ile safu, kauli yenye nguvu ni kuwa yajuzu mtu kuswali peke yake nyuma ya safu katika hali kama hii, kwa haya yafuatayo, kwa sababu zifuatazo. Qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mche Allah kwa kadri ya vile, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, aya maarufa. وقال صلى الله عليه وسلم إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم, nikiwaamrisha jambo basi fanyeni kwa kadri ya vile mtakavyoweza. ولأن المصافة, sikiliza hapa, laysat min arkani as-salah, kule kuweka ile safu, kusimama katika safu si katika nguzo za nini? Si katika nguzo za swala. Kwa hivyo ikiwa mtu ni amepata ajiz, hawezi kusimama, basi atasimama nyuma, imma imejaa safu au sababu yoyote kisheria ambayo imemfanya hawezi kuswali nyuma. ومن آداب حضور المساجد الدخول مع الإمام على أي حال، وهذا واجب. سمعيني واجب. Katika adabu za kuingia misikitini kadhalika na kuhudhuria misikitini ni kuingia pamoja na imamu kwa hali yoyote anayokuwa nayo. Bimaana ukiingia msikitini na imamu yuko katika sujudu, wewe pia wafanya nini? Wapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, kisha wafanya nini? Wamfuata imamu kwenye sujudu. Ikiwa umempata katika nini? I'tidal, pia Allahu akbar, kisha warejea kwenye nini? Kwenye i'tidal. Ukimpata vyovyote yule imamu, wamfuata vile utakavyompata, hata kama ile raka umeikosa. Katika julus baina sajidatain uenda pale chini wakaa. Tumeelewana hivyo? Ndio maana yake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ji'tum ila salati wa nahnu sujudun fasjudu, mkija katika swala mkatukuta tuko katika sujudu na nyinyi pia msujudu, wala ta'udduha shay'an, na ile raka msihesabu, sababu tayari ushaikosa ile raka, pamoja na kumfuata imam, lakini usihesabu ni chochote. Tuelewana sio? Naam. وقال صلى الله عليه وسلم إذا أتيتم الصلاة فعليكم بالسكينة, mnapokuja kwa ajili ya sala njooni mkiwa na utulivu. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, kile mtakachokidiriki swalini, kitakachowapita mtatimiza. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى أحدكم الصلاة والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام, anapokuja mmoja wenu katika swala na imamu yuko katika hali fulani, rukuu, sujudu, jalsa, nini, asema falyasna kama yasna'u al-imam, na afanye kama alivyofanya nani yule imamu. قال ومن آداب حضور المساجد إذا دخل مسجدا وكان قد صلى صلى معهم. Katika adabu za kuhudhuria msikitini, ukihudhuria msikitini na wewe tayari ushaswali, pengine labda msikiti wako mmeswali mapema, ukaja kumuona mwenzako msikiti mwingine mna ahadi, ukifika pale wakuta watu wafanya nini? Waswali, pia uingie ufanye nini? Uswali tena. Kwako wewe itakuwa ni sunna, kwa wenzako itakuwa ni wajibu, ni faradhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salli as-salata liwaqtiha, na alivyokuwa akieleza wale umara watakaokuja kuchelewesha swala, kwa sababu wewe iswali swali kwa wakati wake, swala kwa wakati wake.
Fa in adrakatka as-salatu ma'ahum fasalli, swala ikikupata na wao basi utafanya nini? Utaswali na wao pia. Wala taqul inni qad sallaitu fala usalli, wala usiseme mimi tayari nishaswali siswali tena, swali na wao. Kwa hivyo fa in adrakatka as-salatu ma'ahum fasalli wala taqul inni qad sallaitu fala usalli. وعن يزيد بن الأسود قال شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر في مسجد الخيف. Sema nilishuhudia pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم swala ya alfajiri katika Masjid al-Khayf. Masjid al-Khayf iko wapi? Naam, Masjid al-Khayf mmoja yuko wapi? Hakuna mtu ajua, hata mtu mmoja. Masjid al-Khayf iko Mina. Kuna msikiti mkubwa pale Mina, hauswaliwi isipokuwa haji mpaka haji, na watu wengi hawajui kwa sababu watu hawaendi kuswali, ni mbali na ule pale, yani wauona ule pale, lakini ile njia imewekwa mbali ili watu wasije wakafanya msongamano pale ndani. Kwa hiyo wanaokwenda ni wachache sana msikiti katika mahujaji. Ule msikiti wameswali mitume wengi sana kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam salla fihi 70 nabiyan, mitume 70 waliswali ndani ya msikiti, na huko paka leo msikiti waswaliwa wakati wa haji. Kwa ule msikiti Mtume sallam alikuwa yusali, huyu sahaba sema nilishuhudia swala ya alfajiri pamoja na Mtume sallam pale. Falamma qada salatahu idha huwa birajulain fi akhir alqaum lam yusalli ma'ahu. Mtume sallam alipomaliza kuswalisha, akiangalia awakuta watu wawili wamekaa kando, hawakuswali, wamekaa kando. Qala alayya bihima, Mtume sallam akasema nileteni wale watu wawili. Fautiya bihima tar'adu faraisuhuma, wakaletwa wale mabwana wawili watetemeka, wana hofu, watetemeka, hawajui kwa nini tunaitwa. Faqala ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, kipi kimewazuia nyinyi msiswali pamoja na sisi? Qala, wakasema wale mabwana wawili, ya Rasulullah, inna qad sallaina fi rihalina, sisi tushaswali kule tuliposhukia, ni katika khema letu kule tumeswali sisi tayari tushaswali. Qala fala taf'ala, akamwambia msifanye hivyo tena. Idha sallaituma fi rihalikuma, mutakaposwali kule mliposhukia pale kwenye khema manyumbani kule mshaswali. Thumma ataituma masjida jama'atin, kisha mkaja katika msikiti watu waswali jamaa, msikiti wa kuswali jamaa. Fasalliya ma'ahum, na nyinyi pia swalini na wao. Fa innaha lakuma nafila, kwenu nyinyi itakuwa nini? Ni sunna, wakati wao ni faradhi, kwenu ni sunna. قال ومن آداب حضور المساجد إذا صلى المسافر خلف المقيم أتم. Katika adabu za kuhudhuria misikitini ni kuwa anaposwali msafiri nyuma ya yule ambaye si msafiri, basi atatimiza swala yake kamili. Bimaana kama ni adhuhuri ataswali ngapi? 4. Kama ni alasiri ataswali 4. Kama ni isha ataswali 4. Hizi ndio swala zinazopunguzwa, maghrib na alfajiri kwa vile vile. An Musa ibn Salama قال كنا مع ابن عباس بمكة، ستلقون ابن عباس مكة، فقلت إنا إذا كنا معكم صلينا 4 وإذا رجعنا إلى رحالنا صلينا ركعتين. Sisi tukiwa na nyinyi watu wa Makka tuswali nini? Rakaa 4. Tukirudi kule tuliposhukia tuswali mbili mbili, kwa sababu sisi ni wasafiri. Qala Ibn Abbas akamwambia, tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وعن موسى بن سلمة أيضا قال سألت ابن عباس كيف أصلي إذا كنت بمكة إذا لم أصلي مع الإمام. أسمى nilimuuliza Ibn Abbas niswali vipi nikiwa Makka ikiwa siswali pamoja na imam, yani nikiwa peke yangu. Faqala rak'atayn sunnata Abil Qasim sallallahu alayhi wasallam, utaswali rak'a mbili sunna Abil Qasim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an ash-Sha'bi wa min at-tabi'in anna Ibn Umar كان إذا كان بمكة يصلي ركعتين ركعتين. Ibn Umar alikuwa akishukia Makka aswali rak'a mbili mbili, illa an yajma'ahu imamun fayusalli bi salatihi, isipokuwa ile swala yake ikiwa amepatikana kuwa yuwaswali nyuma ya imam ambaye ni muqim, basi huiswali swala ya yule imam, bimaana hutimiza ile swala. Fa in jama'ahu al-imamu yusalli bi salatihi, yule imam ile swala yake akiitimiza na yeye wamfuata yule imam, wamfuata yule imam.
Qala wa min al-adabi la yahjizu makanan fi al-masjid wa hadha wajibun. Haifai mtu kujitengea sehemu katika msikiti, bimaana akasema hii sehemu ni yangu, hata nikachelewa mimi hapa mahali pangu. Imma akaweka sujada nyuma itamswala ule ikamswala, au akaweka kiti, au akaweka kilemba chake pale, au akaweka kofia pale. Isipokuwa ikiwa mtu yuko pale pale amekwenda tuseme kukidhi haja, kutawadha, iwarudi, na huyo eleweka yuko pale pale. Lakini ikiwa ni mtu yuwaweka pale ni nafasi yake, hata akichelewa yeye lazima awe pale, hii ni makosa, hii ni makosa. Fahadha mukhalifun linusus ash-sharia, hii yakhalifu nusus za kisheria. Lianna al-musalli ma'murun bitaqaddum ila al-masjid wal-qurb min al-imam, sababu mwenye kuswali ameamrishwa kusonga mbele katika msikiti na kuwa karibu na imam. Walianna an-nasa fi buyuti llahi sawa, watu wote katika majumba ya Allah wako sawa. Hakuna huyu ni tajiri, huyu ni maskini, huyu ni kadha, huyu ni mwenye cheo cha serikali, huyu ana cheo cha serikali. La, watu wote wako sawa katika misikiti. Hata kwa mfano msikiti wa Makka pale pia ni sawaun, al-akifu fihi walbad, ayo mtu yatoka mbali, badui huyo atoka huko majangwani, ama yule ambaye yaishi pale, hakuna tofauti. Watu wote katika misikiti ni sawa. Anayepata nafasi wa kwanza ni yake. Hakuna mtu ambaye walipia hapa title deed ya safu ya kwanza, yeye akija lazima ikiwe safu ya kwanza. Makosa hii ingia katika nini? Bid'a. La ahaqiya illa lilmutaqaddim, hakuna mwenye haki katika safu au katika sehemu msikitini isipokuwa yule anayekuja mbele. Akija mapema basi ataketi pale anapotaka. ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يوطن الرجل في المكان في المسجد كما يوطن البعير. Achague sehemu yake, hapa ndio kwake, kama vile anavyofunga ngamia wake, ni hapa basi ni hapa. قال ابن تيمية ليس لأحد أن يتحجز من المسجد شيئا، لا سجادة يفرشها قبل حضوره ولا بساطا ولا غير ذلك. Haifai kwa mtu yoyote kujishikia nafasi msikitini kwa chochote kile, si sujada aitandika pale ili akija yeye apate nafasi pale, kabla hajahudhuria yeye atanguliza sujada, niwekee nafasi yangu, basi waekewe. Ukija wewe, kuna mtu hapa, yuko wapi mtu? Kumbe yuaja. Akija basi achukue nafasi. Hii ni makosa baadhi ya watu wafanya. Wala siweke busati pale wala chochote kile. Ya akija aje ile sehemu atapata swali. Qala wa min al-adabi adamu idha'i al-musallina wat-tashwishi alayhim, kutowaudhi wenye kuswali ni katika adabu muhimu, na kuwafanyia tashwishi wale wenye kuswali ni makosa. Wa min idha'i al-musallin, na katika udhia kwa wanaoswali ni kama yafuatavyo. Ya kwanza, takhatti riqab, kuruka shingo za watu, maana kuwaruka watu. Wa raf'u al-arjuli fawqa ru'usihim ma'a istikmali as-sufuf, safu zimetimia, wewe waruka wanyanyua mguu wako katika vichwa vya watu. Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an takhatti ar-riqab, na Mtume sallam amekataza watu kuruka shingo za wengine, hili jambo amelikataza. Faqala lilladhi ra'ahu yatakhatta riqab an-nas yawm al-jum'ah, Mtume sallam amwambia yule bwana aliyeruka shingo za watu siku ya Ijumaa, ijlis faqad adhaita, tosha, kaa hapo, ushawaudhi watu, waudhi watu, kaa. Ikiwa wataka mbele ungekuja mapema, ikiwa wataka kukaa mbele njoo mapema ukae mbele, lakini usiwaudhi watu wenzako wankuja mapema washakaa, kisha wewe warukaruka waje kusongea mbele yao. وقال صلى الله عليه وسلم من لغى وتخطى رقاب الناس كانت له ظهرا, yoyote mwenye kufanya mchezo na kufanya laghu na upuzi katika salatul jumaa, khutba yaendelea, au akaruka shingo za watu, kanat lahu dhuhran, badala ya Ijumaa atapata ajiri ya dhuhuri, hapati Ijumaa, hapati ajiri ya Jumaa. Qala an-Nawawi ينهى الداخل إلى المسجد يوم الجمعة وغيره من تخطي رقاب الناس من غير ضرورة. Akatazwa anaingia msikitini siku ya Ijumaa na siku yoyote ile Kutokamana na kuruka shingo za watu pasi na dharura. Yawezekana kutokea dharura, mtu ameshika nafasi mbele kisha ikatokea ameshikwa na haja, lazima aondoke, aenda zake wapi? Kujisaidia. Huyu ataruka watu, si ndio? Lakini ana dharura, na akirudi ile nafasi yake ndio ana haki zaidi, kwa hivyo aweza kurudi pale pale. Sasa ni kwa ajili ya dharura. Wallahu a'lam. Qala raf'u as-sawti bilqira'ati fayata'adha bijahrihi al-qari wal-musalli. Kadhalika katika udhia kwa wenye kuswali ni kunyanyua sauti mtu anaposoma Qur'ani msikitini. Mshika msahafu msikitini, anyanyua sauti yake, sauti yake iko juu mpaka wale wenzake wanaosoma Qur'ani pale waudhika, na wale wenye kuswali pia, labda mtu yaswali sunna manini, waudhika. Hii makosa, haifai. Na watu wengine wafanye hili katika wakati salatu. Nakumbuka kuna wakati fulani tuswalisha salatu tarawih, wewe waswalisha ufikiria kama ambaye umekosea, labda mtu yukukosoa, ukinyamaza hakuna mtu, uko sawa tu. Sasa mbona sauti, kumbe mtu yuko nyuma kule asoma Qur'an, kuna nini Watu waswali hapa, kelele kuanzia nyuma huko paka mbele, waudhi watu bwana, waudhi msikiti mzima. Wafikiria sauti yake itakuwa vipi mpaka imamu kule mbele wasikia sauti iko juu. Kwa hii makosa, hata kama wasoma Qur'ani, usione kuwa kwa sababu wasoma Qur'ani ndio unaruhusa kuwaudhi wenzako kusoma Qur'ani kwa sauti ya juu. La, Mtume sema la yajhar ba'dukum ba'dhan bilqiraa. Mtume sema amekataza asijahirishe mmoja wenu au baadhi yenu kwa wengine katika kisomo cha Qur'ani, asifanye hivyo, sababu kuna ndugu yako asoma Qur'ani karibu yako, yeye pia ataka kuzingatia anachokisoma, na huku kuna mwenzako pengine yuwaswali, makosa wamuudhi. Qala Rasulullah sallama ala inna kullakum munajir rabbahu, kila mmoja azungumza na Mola wake katika ibada yake. Fala yu'dhiyanna ba'dukum ba'dha, msiudhiane baadhi ya wenu kwa wengine. Wala yarfa' ba'dukum ala ba'dhin fil qira'a au qala fi as-salah, wala wasinyanyue sauti zao baadhi yenu kwa wengine katika kusoma kwao Qur'ani au katika swala. Hata katika swala aljamaa anayenyanyua sauti nani? Ni imamu peke yake, si maamuma. Utapata baadhi ya maamuma imamu huku, ngoja nisomee mbele hapa, nitakuja kuieleza vizuri hapa. Almururu baina yaday almusalli, kadhalika katika udhia kupita mbele ya mtu anayeswali munfaridan, aswali peke yake au mbele ya imam pale haifai kupita. Wa hadha haramun li'annahu tashwishun alayhi, haram sababu wamfanyia tashwishi ndugu yako Muislamu. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه, لو kama angelijua yule anayepita mbele ya yule mwenye kuswali ile dhambi anayoibeba. Na hii ni swala ya mtu munfarid au mbele ya imam. Ama jamaa haina neno, kupita katikati ya safu ya swala ya jamaa hii haujapita mbele ya, hauhesabiki umpita mbele ya aliyeswali mpaka upite kwenye nini, baina ya imam na sutra. Tuelewana sio? Kuna watu wengine manake sasa hakuna nafasi labda mlangoni, mtu akapita pale mbele aanza kuzuia tena, na hasira huyo, zuia pale, kunani bwana, mwache apite huyo. Wewe sutra yako iko kule kwa imamu, akimpita imamu utamzuia. Kwa hivyo lau kama angelijua anayepita mbele ya mwenye kuswali ile dhambi anayoipata, lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, ingelikuwa kusimama 40 ni bora kwake yeye kuliko kupita mbele yake. Miaka hakutaja, siku hakutaja, masaa hakutaja, mtume amesema 40. 40 nini sasa? Kumaanisha wewe kaa tu, afadhali yako subiri amalize mtu kuswali ndio upite kuliko kujitia kwenye dhambi. Sasa hapa raf'u sauti bil kalam, kunyanyua sauti kwa mazungumzo, watalaffudhu binniyati jahran, na kutamka nia. Hapa ndio nilikuwa nakusudia, hapa naambia nilikuwa nitakueleza. Kuna baadhi ya ikhwa ukiswali na wao, mtu aswali ubavuni mwako, Allahu akbar, sio imamu ashapiga, yeye huko nyuma, nawaitu usalli fardha salati al-isha lillahi ta'ala ma'muman, sijui nini, kuna vitu gani tena yataja humu ndani, tena kwa sauti bwana, mpaka yule mwenzake pale huudhika. Hakuna sunna hiyo ya kutamka tamkania bwana, nia ndani ya moyo wako tosha. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Allah yajua kila kitu. Qul in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, Allah subhanahu ya'lamuhu Allah. Allah yajua kile kilichoko ndani ya moyo wako. In tukhfu ma fi sudur au tubduhu ya'lamuhu Allah, yote yajua Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna haja ya wewe kufanya nini? Hakuna haja ya wewe kumtamkia Allah na kumwambia mimi nataka kufanya hivi. Sheikhul Islam amefananisha hii na mtu anayetaka kula, kisha akasema nawaitu an arfa'a hadhihi al-luqma thumma aj'alha ala fiya thumma amdaghuha thumma. Nani afanye hivyo? Tonge hilo nalitafuna sasa, nalimiza lifike tumboni, kisha linifai mwili wangu, kisha linifanye nini? Si wazimu. Sasa wewe uko hapa ubavuni wa muudhi ndugu yako Muislamu ambaye tayari ashaingia kwenye swala, Allahu Akbar, Allahu Akbar, moja moja. Wewe na waitu ndio mmoja. Nafikiri si Sheikh Ibn Uthaymeen ama nani aeleza tukio hili Makka, jamaa mwenzake atakupiga takbira asikie izaaj tu, na waitu usalli fardha salat dhuhri kwa mfano 4 rak'atin lillahi ta'ala ma'muman fi masjid al-haram. Jamaa udhika yatakisema Allah Akbar, sabr sabr sabr, wa tarikh unsahau tarehe bwana, tarehe ngapi leo? Taja na tarehe hiyo, nsahau hiyo. Udhia huu ni udhia, na makhurafi wameingiza hii kitu kila mahali, kwenye udhu pia wameingiza, kwenye nini na waitu, kwenye somo wameingiza, kila mahali wameingiza. Sasa utawapata watu, baadhi ya watu Ramadhani hawezi kufunga mpaka afanyiwe manuizi, hawezi kufunga mpaka afanyiwe manuizi. Ikiwa hakufanyiwa manuizi aweza akawacha somo. Wako watu wako hivyo mpaka ambaye nawaitu sawma ghadin sawma ghadin an adai an ada min yaumi. Asipofanyiwa hivyo ajua kesho somo yangu isihi. La wallah, nia yako iko ndani ya moyo. Hakuna hujja wala dalili ya kutamkania katika ibada yoyote. Tusema katika haji, basi haifanye katika haji ikiwa ni hivyo. Labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma hajja, yalla fanya huko huko basi, usiingize kwenye ibada nyingine. Kwa hivyo kunyanyua sauti kwa kuwaudhi watu katika swala makosa. Watalaffudhu binniyati jahran wa qira'atu al-fatihati jahran fil jama'ati lilma'mumin, kusoma suratul Fatiha kwa sauti kwa ma'muma, yani imamu ndio ana ruhusa ya kunyanyua sauti. Sasa kuna maamuma wengine hunyanyua sauti kwa suratul Fatiha akawaudhi wale wenzake anaosali nao, na wengine katika tasabih zile, yani ikiwa hiyo rukuu wasikia su mpaka mtu yuaudhika aliko ubavuni mwako, susu nini huyu tena kwa sauti bwana, kwa usifanye hivyo. Ama katika tashahud attahiyatu, mpaka mwenzake huyu akili yake yatoka kwenye swala. Hii makosa, sababu wamuudhi ndugu yako. Kwa hivyo hizi ni katika aina ya udhia ambazo atakikana Muislamu ajiepushe. Akamalizia kusema hadha ma tayassara jam'uhu min al-adab al-muta'alliqa bihudhur al-masjid biwajhin 'am. Kwa ujumla hizi ni baadhi ya adabu zinazofungamana kuhudhuria katika misikiti. وبقيت الآداب المتعلقة بحضور المساجد يوم الجمعة ولها بحث خاص بأحكام الجمعة. وآخر الدعوة الحمد لله رب العالمين والحمد لله. Leo tumemalizia walillahi alhamdu wal minna risala adab hudhur almasajid. Biidhnillah ta'ala tukikutana tena risala ambayo tutakuwa tusoma ni sharh alqawaid al-arba' للشيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر، kuanzia kesho insha Allah baada al-maghrib. Hii risala yapatikana PDF kwenye, ukiingia kwenye website ya Sheikh Abdul Razzaq utaipata, download uje nayo sawa. Kama utaichapisha basi chapisha. Jazakumullahu khairan. Wallahu ta'ala a'lam.